Ya usalama wa umeme. Wote tuseme usalama wa umeme. Ehe, kwamba umeme huu ni mzuri sana, unatusaidia huko majumbani kwetu na hata huku shuleni. Walimu wakitaka kuprinti mitihani lazima wanatumia nini? Umeme. Lakini kuna tahadhari za msingi za sisi wanafunzi wa Mwenge shule ya msingi kuzichukua ili kuhakikisha kwamba umeme hautuletei madhara. Tuko pamoja eh? Ndio. Ehe, ukiangalia barabarani pale unaona zile nyaya zetu za TANESCO, si mnaziona eh? Ndio. Ehe, sasa tutaanza kutoa elimu kuanzia hizo nyaya ambazo tunaziona na tutaendelea. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza, endapo utakuta waya umekatika, aidha kwa bahati mbaya au kwa namna yoyote ile, au labda mvua zimenyesha kubwa, nguzo zimetitia, nguzo zimeyumba, kwa hiyo nyaya zile unaweza ukazishika kwa mkono. Tunakuomba usishike wala kuusogelea waya wa umeme, sawa eh? Ndio. Kwa sababu ni hatari, unaweza ukaushika ukanaswa na nini? Na umeme. Tumeelewana wanafunzi? Ndio. Tahadhari ya pili, mnaruhusiwa kugeuka, sio dhambi kugeuka. Si mnaona ile miundombinu? Unaona ile nguzo kubwa pale? Ndio. Ehe, unaona waya ulioshikilia nguzo unashuka chini, unauona? Ndio. Ehe, ule waya wanafunzi wengi huwa mnachezea, wakati mwingine wengine mnashindana kupanda nani atakuwa wa kwanza kufika kule juu. Ni hatari kwa sababu unaweza ukawa na nini? Na umeme. Tunafahamu umeme hauonekani kwa macho, si ndio eh? Ndio. Ila tunaona kwamba kama kuna tumeweka wiring, inawekwa balbu, ukiwasha ndio unaona balbu inawaka, si ndio? Ndio. Ndio unajua hapa kuna umeme, si ndio? Lakini kwa kule kwenye miundombinu huwezi kuona umeme kwa nini? Kwa macho, si ndio? Ndio. Kwa hiyo hata ule waya kuna wakati huwa unakuwa na umeme, ule waya ulioshikilia nguzo. Kwa hiyo ili wewe uwe salama, usiuguse wala kuusogelea karibu. Tumeelewana wanafunzi wazuri eh? Ndio. Lakini tahadhari ya tatu, tuna mashine umba au transformer. Hairuhusiwi kuchezea transformer au kujikinga mvua chini ya transformer. Tuko pamoja? Ndio. Ehe, yamkini ndio umetoka hapa shuleni Mwenge shule ya msingi, unaenda kule nyumbani, bahati mbaya mvua ikakukuta yuko njiani, usije ukajikinga mvua chini ya transformer. Tuko pamoja wanafunzi eh? Ndio. Ehe, kwa sababu inaweza ikatokea hitilafu kwenye miundombinu, transformer ikalipuka, ukatokea pale biwi la moto, na wewe ukiwa pale unaweza kuungua. Tumeelewana eh? Ndio. Kwa hiyo tusijikinge mvua wala kusimama au kukaa chini ya nini? Ya transformer. Tumeelewana? Ndio. Tahadhari ya nne ni kwamba kwanza tumefurahi hapa Mwenge shule ya msingi, tunaona mmepanda miti mingi, kwa hiyo tunapata hewa nzuri ya oksijeni. Lakini pia wana NAMTUMBO wote kwa ujumla mnapenda sana kupanda miti na kufanya shughuli za kilimo, si ndio eh? Ndio. Sasa unaweza ukaambiwa na mzazi au mwalimu upande juu ya mti au ukate mti, aidha upande ukate tawi la mti au ukate mti yote mzima. Endapo utakuta huo mti ulioambiwa ukate au hilo tawi ulikate linagusa nyaya za TANESCO, tunakuomba usikate huo mti. Tumeelewana eh? Toa taarifa, mwambie mzazi au mwalimu kwamba huu mti upo karibu na nyaya za TANESCO. Kwa hiyo mwalimu atawasiliana na TANESCO, TANESCO tutazima umeme, tutakuja kukata mti ili wewe uendelee kuwa salama. Si mnafahamu kwamba mti mbichi unapitisha umeme? Ndio. Ehe, na mwili wa binadamu 75% ni maji. Kwa hiyo ukikata mti ukaangukia waya wa TANESCO, na wewe mti huo ukiwa umegusana nao unapigwa shoti ya umeme. Tumeelewana wanafunzi? Ndio. Ehe, kwa hiyo usikate. Ukienda hata kule nyumbani mwambie leo walikuja wageni kutoka TANESCO wametufundisha tusikate miti ambayo ipo karibu na Laini za umeme. Tumeelewana eh? Ndio. Tahadhari ya tano, kule majumbani mwetu unakuta zile nyaya za kuanikia nguo tunafunga baina ya kenchi ya bati na mti. Usiguse wala kusogelea waya ulio katika, si ndio eh? Ndio. Tahadhari ya pili tukasema usichezee waya unaoshikilia nguzo, kitaalamu tunaita stay wire, si ndio eh? Ndio. Pale tumeuonyesha ule pale umeshikilia nguzo mpaka chini, usiuguse wala kuuchezea. Tahadhari ya tatu tukasema usijikinge mvua wala usifanye shughuli yoyote chini ya nini, ya transformer, si ndio eh? Ndio. Ehe. Tahadhari ya nne tukasema usikate mti ambao upo karibu na njia za kusafirishia nini, umeme. Na tukasema ukienda nyumbani waambie wazazi.
Ni wasikivu na naamini kwamba yote ambayo umesema watayafanyia kazi. Sisi kama nani walimu pia tutakuwa ni mabalozi. Kwa hiyo mbarikiwe sana TANESCO. Kifupi pia tunatambua huduma zenu za umeme. Tunatambua kwamba bila umeme hakuna maendeleo, bila umeme nchi imekufa. Kwa naomba niwasilishe, safari njema. Asante sana.
Asante.
Naitwa Mwalimu Nestor Kinunda.